Mimi pamoja na nyinyi kuchukua azaim, kubadilika, kuishi kimabavu hakutakiwi tena. Mambo matatu mwanaume asimshinde kwa mkewe.
Eh,
La mwanzo, ulimi wake usimshinde.
haya mpigie huyo anaitwa Mteba.
Ulimi ni kinyama kidogo sana katika mwili,
Mzushi.
lakini madhara inafikia 100.
Rudi ofisini. Rudi ofisini tutakutana.
Ulimi unasuluhisha, unafarukanisha, unahuzunisha na unafurahisha. Hata ndoa ukiona imesimama vizuri ni kiungo, silaha ya ulimi ukiitumia vizuri tu kwa mkeo. Wanawake wameumbwa kujazwa jazwa, mjaze mjaze kidogo mke wako. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tunaita Aisha tu, Aisha ta, lakini yeye ile te ya tasnifa alikuwa akiiua kabisa, alikuwa akaita ya Aish, ya Aish, kumaanisha mapenzi, na baadaye akampa jina lake alolitunga mwenyewe Mtume, Umaira, akawa anamuita Umaira, cheupe dawa. Kwa hiyo na wewe mkeo mtafutie majina mazuri, lakini kubwa zaidi tujue ni amana. Hizi ni amana Allah katupa. Kwa hiyo tukiwatumia vizuri wanawake tutapata kheri. Na leo changamoto kubwa, tunaacha sana wanaume, tunaacha bila mpango. Mtu kashaacha wanaume 6 7, na pengine ndo shekhe lako mwalimu wako. Inasikitisha, inauma. Kwa hiyo tusiwajeruhi, tusiwaumize wanawake, tuwabembeleze. Mimi nakumbuka nilikuwa maskini alopitiliza, lakini kwa udarueshi wangu nikasema hapana, huyo Allah ashindwe kunilisha mimi pamoja na mke wangu, atakuwa Allah gani huyo? Shekhe, najua si mambo yako Sheikh Kasim, lakini naomba upite mbele. Nilivyosema hivi nimekumbuka jambo. Njoo kidogo Sheikh Kasim, watu wakuone, utoe japo salamu, niwaambie kitu Waislamu, niwaambie kitu Waislamu. Karibu shekhe wetu hapa, karibu hapa, usimame kidogo, simama tu, angalau salamu yako kwanza watu waisikie. Kwa hiyo nikuelezee kidogo, afu ukae Sheikh Kasim. Waislamu, huyu bwana ni mujahid kabir. Katika maisha yangu sijaona mtu mwema kama huyu. Nilitoka mimi hapa Dar es Salaam nikaenda Singida, nikafikia msikitini. Nilipofikia msikitini sina mwenyeji. Huyu bwana, waumini wote wakaswali wakaondoka, yeye akanifuata. Ndio urafiki wetu ulianza hapo. Shekhe, vipi? Nakamwambia hakuna wasiwasi, nipo itikafu. Ambia hapana, huwezi kulala msikitini, naomba twende nyumbani kwangu. Nikatoka nyumbani kwake, nikatoka msikitini nikaenda kwake. Nilipofika pale kwake, tukawa tunaishi pale. Wakati naishi pale, nikawa namwambia nimekuja kuoa. Basi pumzika Sheikh Kasim. Wakati namwambia nimekuja kuoa, yuko na mkewe, lakini sina chochote, hiyo nauli ya kwenda Dar es Salaam sina, lakini mimi nimetoka Dar na sababu zangu, nimekuja kuoa hapa. Huyo bwana chai ya asubuhi anahangaika, na kipindi hicho mambo yake si mazuri, anakopa, ananyang'anya, tena alinichukulia hasa kama shekhe. Siku hizo hela ya mahari hatuna, kanipeleka kuposa, sina chochote, mpaka naoa mikononi mwake. Kubwa zaidi, kubwa zaidi, Wallahi simsahau yeye na mkewe, Mungu awazidishie. Siku hiyo asubuhi mke wake akanipigia pasi nguo zangu zote, leo naenda kuoa. Shekhe akatafuta alipokopa, anajua, ananiambia Sheikh Othman, bibi harusi underwear, sketi, juba itakiwa awe navyo, kwa hiyo tupeleke. Na siku nilivyooa enzi hizo nyumbani kuna kitanda hichi kimoja. Shekhe kaacha kitanda chake na mke wake, wallahi akaja kukaa sebuleni akanipisha mimi na mke wangu. Sallu ala nabii.
Salli wa sallim alayhi.
Umeshafahamu vizuri? Ananiambia kaishi naye Allah atakupa shekhe mweupe. Basi enzi hizo kazini kwangu napata 500 tu. Nikamwambia shekhe, mimi kilichosababisha nije kuoa kwa sababu kwenye kuoa kuna nusura ya Allah, nitaishi naye kwa wema mke yule, Allah atanipa. Nilivyorudi kwenye kazi yangu ile, kila siku napata 5,000, kazi ile ile. Siku ya kwanza nikarudi na 50,000, siku ya pili na 100,000, baadaye na mapikipiki kadhaa, mpaka leo ni mwaka karibia wa 15 16. Umeona nusura ya ndoa. Na ninasema tunaweza tukakaa kwa uwezo wa Allah miaka mitatu minne, hata ile haijatokea baina yetu, na ananiombea Mungu kweli kweli. Hata sasa hivi nilipotoka kaniombea dua. Dua za mke zinasibu. Kwa hiyo pia miongoni mwa vitu vinavyotuvusha hawa watu wa nyuma hawa, tusiwapuuze. Wanaume wa sawasawa ni mkeo akupende. Ndio maana unaambiwa ili mtu umjue ni shekhe, sio kwa sababu alivyosimama pale bwana, maana uliisikia umeona kimanga. Mcha Mungu ajulikani msikitini. Ili mtu umjue yuko sawa, kamuulize mkewe. E bwana, huyu vipi? Ananitukana kama nini huyu, akinuna mwezi mzima haachi hata hela ya kula. Unajua mtihani. Lakini ukifika kwa mke, mashaallah, muombeeni dua, Allah mstiri, anajitahidi shekhe, basi ujue hapa kuna mtu hapa. Wama alaina illa albalagh. Samaki afundishi kuogelea. Sheikh Jafari njoo huku ukifikiria tunakosa letu la Ijumaa. Karibu Sheikh Jafari. La, karibu Sheikh. Mimi nimeamka kwa ajili ya kukutengenezea.